Mashabiki wa mnyama hapa mmetuangusha. Karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa kupitia ukurasa wa mwanamichezo nguli Tanzania Jemedari Saidi ameweza kuandika mambo mengi sana kuhusiana na tukio la jana ambalo lilitokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba na SCFCN, ya mchezo ambao ulimalizika kwa goli 2-1, na mchezo huo uliishia kwa ghafla ya kutokea kwa vurugu ndani ya uwanja huo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption kama ifuatavyo: Ushamba ushamba big time brothers, akanyosha na mikono. Kwa namna yoyote ile haikupaswa kuwa hivi kwa manufaa ya mpira wa nchi. Katika kipindi hiki tunaandaa CHAN na mwaka 2027 AFCON. Ujinga na ushamba huu ni hatari sana kwetu kama nchi. Achilia mbali kwamba tunaharibu miundombinu yetu wenyewe, lakini tumeweka nchi pabaya. Lehani kwamba kuna usalama hafifu sana viwanjani. Mtu mjinga tu ndiye ataona sawa kung'oa viti kwa piga Waarabu, akijificha kwenye ujinga wa akaweka mabano, huwa wanatuonea sana kwao, basi hata kwetu nako. Uharibifu wa ficha zako nyumbani kumpiga mgeni aliyekutukana. Mashabiki wa mnyama hapa mmetuangusha sana ese. Sasa hiyo ndio caption ambayo ameweza kuandika Jemedari Saidi. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na kuelekea kwenye Tanzania kuwa mwandalizi wa michuano ya CHAN pamoja na AFCON 2027. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, kitendo ambacho kimetokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kimekuwa kikishusha sifa ya nchi kama unavyoona nchini Kenya, kutokana na ghasia ambazo zimetokea wameweza kufutwa kwenye kuandaa michuano ya CHAN, lakini kwa AFCON tutegemee napo itakuja kuwakuta lungu hili kutoka kwa CAF. Sasa unadhani kitu ambacho ameweza kuandika au malengo au tathmini kitu ambacho ameweza kuona Jemedari Saidi kinaweza kapelekea kwa Tanzania kuja kuwa nchi ambayo itafutwa kwenye kuandaa michuano hiyo? Itakuwa mwanafamilia ya Mchezo HD pale endapo utachochea komenti yako hapo chini na kutuambia unadhani Jemedari Saidi ameweza kukemea kitu hiki kwa mlengo gani. Itakuwa mwanafamilia ya Mchezo HD pale utakapotuachia comment hapo chini. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.